Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Bado inaonekana mashabiki wa Simba mna kasumba ya kutompenda Mayele katika hilo.
Kumpenda vipi?
Kwa sababu nimekuambia mfano Mayele akija kwenye kikosi chako nadhani hatasaidia.
Atasaidia. Mayele ni mchezaji mzuri, anajua kucheza na goli. Unajua kwanza tu jina lake, ujue mimi nataka nikwambie, sipendagi kuongea unafiki. Kwanza tu jina lake kule Kongo, jina la Mayele, yani mtu mwenye akili, ana akili ya kufunga goli na anajua jinsi atavyokaa. Akiletewa mpira hawezi kufanya makosa, lazima atakuadhibu. Mayele ni mchezaji mzuri, sitaki kuongea unafiki. Ni mchezaji mzuri na hata akija pale anaweza kafanya vizuri. Yaani magoli anayofunga kule, sisi kwetu anafunga hata magoli 500 akikutana na Mwamba wa Lusaka.
Ongea sasa na viongozi wa Simba hapo kuelekea dirisha dogo, wafanye nini?
Viongozi wa Simba Sports Club mjipange. Sisi mashabiki wa Simba, Simba tunaipenda na tunasema kwamba tunataka tubebe, tulisema tubebe makombe yote matatu. Kombe moja tumelikosa ngao ya hisani. Kwa hiyo hapa sasa hivi tubebe la ligi kuu, tubebe na Azam, ila viongozi mnatakiwa mukae kwa umakini, tuleteni wachezaji wanaeleweka, ingieni sokoni, msajili wachezaji wanaeleweka, waje pale, waje kuitumikia Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa na itabaki kubwa. Wachezaji wataondoka, lakini Simba itabaki pale pale. Hata mimi naweza nitakufa, Simba nitaiacha. Viongozi wote wataondoka, Simba itabaki kama Simba. Yeah.
Zitumike zile bilioni 40 ambazo wamesema ukijumlisha katika zote.
Ukijumlisha yote ile bilioni 20 ya Mo, bilioni 26 ya nani huyo alitudhamini kuhusu jezi, Mbeti na Vunja Bei ile bilioni 5. Tuna hela nyingi, hela ipo nyingi. Kwa hiyo tusione, tusiichungulie viongozi, msiichungulie, ingieni sokoni, kachukueni wachezaji wanaeleweka, tuleteni pale, basi tutafika mbali. Lakini kama wakituletea wachezaji wa mchongo, wale wachezaji leo amecheza, kesho hachezi, majeruhi mengi, tuingie sokoni tuchukue wachezaji wanaeleweka, basi tutafika mbali sana.
Asante sana kwa time yako mzee baba.
Mimi nashukuru.
Bwana anaitwa Mwarabu Mweusi, tumepiga naye story leo na umesikia kile ambacho wameongea. Anasema kwamba kama viongozi wameshindwa au kama hiyo pesa haipo, basi wao mashabiki waanze kujichangisha. Na Mwarabu kwa upande wake anasema kwamba atatoa hata milioni 1 kama sikosei, ndio hiyo milioni 1.5 kwa ajili ya kuiwezesha timu yake kama imefikia huko. Pointi ya msingi kwa chochote kile ambacho kimeongelewa hapa, comment acha hapo chini, lakini pia subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia fanya ku comment hapo chini, tufuatilie, tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv, lakini pia kwenye Instagram kama @jrmtitatz, TikTok ni JR Mtita TV na pia Facebook ni J&R Mtita TV. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera kwa director Tony. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, Emaco Security Systems Limited, Clean Shave pamoja na TOK General Supply Limited na Tony Touch mkata umeme. Na kama unavyoona hapa leo tuko hapa, huduma zinaendelea kama kawaida, saluni ya Mikwambe Kigamboni. Huduma ambazo zinapatikana hapa ndizo ambazo pia zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na kota za polisi pale Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Kibada Kigamboni na Shangwe Kigamboni. Kila siku kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa wazi kabisa. Msimu huu wa sikukuu kuna punguzo la bei pale Tony Touch mkata umeme. Kama utafanya shopping kwa mdada yule mzuri ambaye ataenda pale kufanya shopping kwa nguo za kike kwa bei ya jumla na rejareja, kuna punguzo la bei kwa ajili yako. Fika Kariakoo leo, lakini pia wafollow kwenye Instagram kama @tony_touch_mkata_umeme, inakuwa ni vyema sana. Clean Shave ndio habari ya town sasa hivi, ambapo ukisema Clean Shave maliza na Super Platinum, kwa sababu ni wembe ambao unatengenezwa na madini super ya Platinum, kufanya wembe huu kuwa na makali maradufu kabisa madhubuti. Unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 na moja ya nyongeza. Ukienda dukani sasa hivi sema Nipe Clean Shave, useme nipe wembe. Utaona ubora wake ni tofauti na nyembe nyingine ambazo ulishawahi kutumia. Ni Clean Shave Super Platinum. Tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, wauzaji wa vifaa vya ujenzi na pia wanauza samani za ndani. Mbali na vifaa vya ujenzi, wanauza samani za ndani. Wanapatikana Chanika, Nyeburu opposite na Kilimanjaro Bar. Kama unatoka Gongo la Mboto pale, ukishuka mkono wa kulia kuna jengo kubwa kabisa la TOK General Supply Limited. Ukifika pale utapata vifaa vyote vya ujenzi kwa punguzo la bei kabisa. Na huu ni mwisho wa mwaka, sio? Utapata tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC na kadhalika. Mbali na hapo, utapata table za kulia chakula kwa samani za ndani, pia kuna TV pale, subwoofers, kuna vifaa vyote, vyombo vya jikoni vinapatikana pale TOK General Supply Limited. Emaco Security Systems Limited ndio habari ya town sasa hivi. Matukio yote ya kihalifu wapo kwa ajili ya kukomesha kwa msimu huu wa sikukuu kwenye maeneo mbalimbali ya biashara, iwe kazini kwako, iwe nyumbani kwako, mbali kwenye malindo mbalimbali. Pia wanatoa huduma ya CCTV cameras. Zile CCTV cameras ukienda pale utapata ushauri mzuri kabisa, utapewa engineer ambaye atakuja kufungia, ambapo itakuwa kwenye ubora wa hali ya juu kabisa. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana pale mkabala na Voda Shop. Ukifika pale unaweza kuwaulizia tu Emaco Security Systems Limited, na siku zote jukumu lao ni ulinzi. Ndio maana wanasema jukumu letu, ulinzi wako ni jukumu letu siku zote. Uwe na siku njema. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.